Wa wizara utakavyokuwa. Sasa niliowateua: Afisi ya Rais, Uchumi na Uwekezaji, waziri atakuwa Mheshimiwa Mudrik Ramadhani Soraga. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, waziri atakuwa Mheshimiwa Masud Ali Mohamed. Wizara ya Katiba, samahani, Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, waziri atakuwa Mheshimiwa Harun Ali Suleiman. Afisi ya Rais, Fedha na Mipango, waziri atakuwa Mheshimiwa Jamali Kasim Ali. Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, waziri atakuwa Dr. Khalid Salum Mohamed. Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo, waziri atakuwa Dr. Sud Nahoda Hassan. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, waziri atakuwa Mheshimiwa Simai Mohamed Said. Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, waziri atakuwa Mheshimiwa Tabia Mwita Maulid. Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, waziri atakuwa Mheshimiwa Riziki Pembe Juma. Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, waziri atakuwa Mheshimiwa Lela Mohamed Musa. Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, waziri atakuwa Mheshimiwa Rahma Kasim Ali. Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, waziri atakuwa Mheshimiwa Abdallah Hussein Kombo. Wizara ya Maji na Nishati, waziri atakuwa Mheshimiwa Suleiman Masudi Makame. Ziko baadhi ya wizara ambazo nitaziacha wazi kwa sasa, nazo ni mbili. Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda hakutokuwa na waziri kwa sasa mpaka hapo baadaye, na Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia na Watoto itabaki wazi kwa sasa. Waheshimiwa viongozi mliopo hapa, ndugu wanahabari, hao ndio ambao nimewateua kushika nafasi za uwaziri, na kwa kipindi hiki sijachagua naibu waziri wa wizara yoyote. Mbele ya safari, baada ya muda, pale ambapo nitaona kuna haja ya kuweka naibu waziri, nitafanya hivyo. Mawaziri hawa niliowateua tutawaapisha siku ya Jumamosi saa 5 asubuhi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.